Makali Yesu alipata ili mimi mwenye dhambi nipate uzima milele. Ni upendo wa agape kwangu. Ni upendo tu ndio ulimshusha Yesu akaacha enzi juu kuja kutufia. Pasipo na kifo chake Yesu, mwanadamu angepotea milele, pasingekuwepo tena tumaini la kuishi. Alinyenyekea, alinyenyekea kama kondoo machinjoni, nayo mateso makali Yesu alipata ili mimi mwenye dhambi nipate uzima milele. Ni upendo wa agape kwangu. Alinyenyekea, alinyenyekea kama kondoo machinjoni, nayo mateso makali Yesu alipata ili mimi mwenye dhambi nipate uzima milele. Ni upendo wa agape kwangu.
Twende fungu la 21. Ya kuwafukuza Wayebusi waliokaa katika mji wa Yerusalemu, bali Wayebusi walikaa pamoja na wana wa Benjamini ndani ya Yerusalemu hata hivi leo. Yaani mpaka kitabu cha Waamuzi kinaandikwa, Wabenjamini wakaamua tu bwana,
Mm.
kwani lazima tupigane basi? Si tunaweza tukakaa pamoja? Si wamekaa pale na sisi tumekaa hapa?
Mm.
Hujanielewa. Hivi kwani hamna ile dhambi umeamua tu kwamba hii tuishi nayo tuisiwe shida? Sika tunaelewana?
Dhambi yangu, udhaifu wangu.
Yaani hii bwana. Kuna ile nikasikia wanasema dhambi ya Sabato.
Mm.
Yaani wanajua kabisa Sabato. Sika tunaelewana eti pastor. Yaani kuna mtu, sawa? Sasa anaweza akafukuzwa kazi. Sika tunaelewa? Yaani kazi kabisa akafukuzwa. Ile ikifika kwenye uzinzi hapo sasa.
Mm.
Sika tunaelewana. I'm telling you, kuna zile dhambi tushaamua kwamba hizi
Zetu.
tuende nazo tu, tutapata neema. I am telling you, hiyo neema haitatokea. Yaani lazima ifike saa tuamue tu moja kwamba tuko upande wa Mungu au upande wa Shetani. We make our decision, we live on that decision. Usiku na mchana ijulikane ya kwamba sisi uamuzi wetu ni huu. Lakini sio tuamue kwamba kama hao walivyoamua wakasema bana, isiwe shida. Hata hivyo after all Yuda wameamua magari ya chuma Na si Benjamini, kwani shida iko wapi? Hawa watu wa Yebusi wakae. Wani kuonyesha dhambi ambavyo ina si hata inarithiwa, sijui inaigwa, mimi hata sielewi. Ila angalia fungu la 27. Tena Manase hakuwatoa wenyeji wa Bethsheani na miji yake, wala hao waliokaa Taanaki na miji yake. Nataka uelewe kitu kimoja. Kule tuliambiwa kwa Benjamini waliwaacha wa nini? Wayebusi. Tuko pamoja kabila. Sasa sikiliza hawa jamaa wa Manase hapa. Wakasema after all, kama Benjamini wameacha Wayebusi, si na sisi tusiendelee kupigana sana. Sikiliza wao walichoamua kufanya. Tena Manase hawakuwatoa wenyeji wa Bethsheani na miji yake, wala hao waliokaa Taanaki na miji yake, wala hao waliokaa Dori na miji yake, wala hao waliokaa Ibleamu na miji yake, wala hao waliokaa Megido na miji yake. Lakini hao Wakanaani walikuwa hapa ndio nilikuwa napataka. Lakini hao Wakanaani walikuwa hawakubali kuiacha nchi yao. Sikiliza, Yuda wao walisema tumewaacha hawa kwa sababu wana magari ya nini? Naipenda lugha ya Biblia ya Kiingereza. Sasa nichukulie hiyo hapo unisomee lugha ya Kiingereza, imekaa vizuri. Ya Kiswahili inatunyima. Iko Biblia yangu moja hapo. Utusomee hiyo ya Kiingereza uione kuna kautamu kapo. Hiyo ya Kiingereza imekaa vizuri katika hii. Anasema waliwaacha kwa sababu wame Sika tuelewane. Yaani mpasi ni sawa na unamtuma mtoto, sawa eh? Ya unamtuma mtu mzima akamtoe mtoto. Wewe mtoe mtoto muingize ndani. Yaani Dr. Singo. Yaani mimi na mtoto wangu wa kwanza na miaka 2. Nikamwambia bwana Dr. Singwe, yule mtoto yuko pale nje ananyeshewa na mvua, kamtoe mrudishe ndani. Dr. Singo anarudi. Bwana, nimemshindwa maana hataki kutoka.
Doesn't make sense.
Hatujaelewana. Yaani pasa uwezo kaniambia tumeshindwa kuwatoa. Sikiliza. Sio kwa sababu they are powerful than us. Hapa Biblia inafunua ukweli sijawahi ona kama huu. Yaani sio kwamba, sikiliza. Mara ya kwanza Yuda walisema ni magari ya nini? Tunaelewana vizuri. Lakini Mungu anatupeleka tuonyeshe akili za kibinadamu ziko za kipumbavu na kijinga. I am telling you, siwatukani, lakini nataka tujitafakari. Kuna saa tunatoa visababu vya kipuuzi vya kwa nini hatufuati mapenzi ya Mungu. Yaani Mzee Luka, sio kwamba Taanaki walikuwa na magari ya chuma, sio kwamba Taanaki walikuwa na majeshi makubwa, sio kwamba Taanaki walikuwa na fortified city ni nini?
Miji yenye ngome.
Sio kwamba wana ngome eti pasa, ila kwa sababu gani?
Ngome.
For the Canaanites were determined to dwell in that land.
Sio kama tunaelewana. Hilo neno la Kiingereza ni they are determined to stay in that country. Yaani sababu iliyofanya eti wasiwatoe ni kwa sababu Wakanaani walikuwa wamedhamiria kubaki katika nchi. Could it be that ile dhambi imeng'ang'ania kwenye maisha kwa sababu iko determined kubaki kwenye maisha yako? Hamjanielewa. Inawezekana ile dhambi unayojaribu kuitoa, tatizo linalokufanya uishinde ni hili hapa. Tunaelekea mwisho kwamba determination ya Wakanaani ilipokuwa compared na determination ya kabila la Manase, Wakanaani they had more determined attitude kuliko ile ya Wakanaani. Hatujaelewana vizuri. Ngoja nikurudishe mfano. Usitishiwe, nataka nikutie moyo usiku wa leo. Tukiamua kwa dhati Sikiliza, mi shetani asinzingue. Yesu anajua ku determined. Nataka nimpambanishe na mtu ambaye alikuwa determined zaidi yake. Yanielewa. Walipigana vita mbinguni, akamshughulikia, akatupwa chini. Akajua yameisha, akajipa ufalme wa dunia hii. Lakini my Jesus was more determined than the enemy. Akasema okay, nimekushusha huko, tulia hapo, nakupa muda, fanya unayoyafanya, I will come. Hamjanielewa. Yaani Yesu wangu alikuwa amedhamiria kuniokoa kwa gharama iwayo yote. Na ndio maana shetani alipotupwa akasema sawa, nimekutupa, but I am not done, nitakufuata huko chini. Saa ilipofika akazaliwa. Yesu unazaliwa katika hori la ng'ombe. Inaniambia kwamba Yesu alikuwa amedhamiria. Shetani alihakikisha ya kwamba Yesu hapati mahali pazuri pa kuzaliwa. Yesu akasema hata kwenye hori la ng'ombe nitazaliwa ili nikushughulikie. Hatukielewana? Yaani hata mahali pa kuzaliwa Yesu palipokosekana, Yesu akasema hata juu ya mti nitazaliwa, lakini I have to deal with you to the last moment.
Amina. Amen.
Kama vile haitoshi, wakaamua watoto wauawe wa chini ya miaka ile miwili, lakini Yesu akasema still I don't care, I am not going back to heaven until I am done with you.
Amen.
Wakafight vita baridi baridi ya kila siku. Yesu akakua katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Saa ikafika ya kuanza utume wake, wakakutana kwa mechi nyingine kule jangwani. Yesu akakaa na njaa usiku na mchana siku 40. Saa ya vita ikafika, akamwambia shetani, I know what I have come to do. I don't care, nitakushughulikia. Shetani akaleta majaribu yake, mwisho akamwambia ondoka kwangu shetani. Yesu. Yesu, kwa serious. Wewe Yesu, kwa serious. Umeona Mafarisayo na Masadukayo wanataka kukuua. Hao ni Waisraeli, walitakiwa wakupokee. Yesu, you are not serious. Wewe umekuja kuwaokoa na hawa ndio walitakiwa wakupokee. Sasa wanataka kukuua. Go back. Yeah, no. I am not done. Hata wao wakinikataa, I will still go on. Yaani hata kama wanataka kuniua hao, sikiliza. Yaani kama ni leo tungesema wanaotaka kumuua ni wachungaji na wazee wa nini? Tuongee ukweli, hakuwa na point hapo. Yaani kwamba sasa Yesu, wale ambao ni viongozi wa dini waliotakiwa wakupe ushirikiano. Yesu, karibu sana duniani. Tunashukuru umekuja kutuokoa. Ubarikiwe sana. Tunakutia moyo. Hao ndio ambao wanataka kumuua. Na shetani anamwambia sasa, unafanya biashara gani hapa? Uliokuja ambao wanatakiwa wakupokee ndio wanafanya njama wakuue. Yesu anasema I am determined. Wanaume wawili wenye determination, but someone is powerful than the other. Yaani Yesu hajali, yani amedhamiria, ameamua liwalo na liwe, lazima niwakomboe watu wa bondeni. Ni lazima watu wa Iringa waokolewe.
Amina.
Hata kama Mafarisayo wanataka kuniua, I don't care, I am going to the cross.
Amen.
Mwisho tunaweza tukasema basi kuna kile kitu wanakiita finali. Kati ya kitu natakiwa nianze kuacha sasa, kilichobaki ni kombe la dunia. Lile huwa linanichanganya akili, na ikifika kule kuelekea kwenye finali, unaona pressure inavyopanda. Now finali ya Yesu na shetani ilikuwa imefanya nini? Imefika. Muda umefika. Tunafanyaje?
Wanakutana Gethsemane. Shetani anamwambia okay, fine. Tumeachana na habari ya wazee na nini na Mafarisayo na wao tumeachana nao. Sasa Yesu, kuna wale watu wako 10 na wangapi? Yesu, be serious. Mmoja kati ya hao usiku huu wa leo huu anakuuza wewe kwa hela. Yesu, unafanya nini? Rudi wapi? Sasa naambia sawa, ataniuza ila nitaenda. Sio kama unaelewa hiyo determination ya Yesu. Yaani ni kweli it does make sense. Pastor, ingekuwa ni mimi kwa kweli, kwa akili yangu binadamu, mapema sana ningesharudi zangu. Kwanza tangu kuzaliwa kwenye hori la ng'ombe, naambia tu baba, hao watu hawako serious. Mimi siwezi nikazaliwa kwenye hori la nini? La ng'ombe. Lakini Yesu yuko determined, hajali anapozaliwa, ameamua atamkomboa mwanadamu. Nachotaka kukwambia ni kwamba ni kweli kwamba kuna vitu shetani amekuwa determined kwamba hivi atafight na wewe mpaka kieleweke. Lakini na leo nataka tuamue na sisi kwamba na sisi hiyo vita ya determination tunajua mshindi wake, tutamwachia. Sisi tutakaa nyuma, tutamwambia Yesu, wewe ni mzee wa determination, songa mbele na kazi.
Amen. Mm.
Imefika saa, naambia sasa okay, tuashumu huyo ulijua tangu mwanzo kwamba atafanya nini? Atakusaliti. Sasa sikiliza, umechagua watu watatu, kwanza wanalala, pastor ulituambia juzi. Sasa wewe unahangaika nini? Yaani sijui kama tunaelewana vizuri. Pastor Singo, inawezekana kuna wale watu ma best friend wako. Hasa kwa Yesu walikuwa wale vijana wangapi? Sasa shetani anamwambia okay, tumeachana na wale wangapi? 9. Na yule mmoja ambaye hata nani tumeachana nao.
Mm.
Umebaki na wangapi? Na wenyewe unawaambia waombe saa.
Moja.
Na hiyo nayo wamefanya nini?
Umeshinda.
Oya, shikaje?
Rudi.
Tunamwambia ni sawa, wanalala. Tena mwanaume alipopata nguvu akawaambia laleni.
Mm.
Ifike saa shetani akituzingua sana, unamwambia pastor, tuambia, tunamwambia aongeze.
Mm.
Ikifika saa hiyo atanyoosha mikono katika jina la Yesu.
Amen.
Watatu wamelala, lakini Yesu anawaambia sasa, sikilizeni, pigeni tu usingizi, saa imefanya nini? Yesu anamwambia okay, sasa tufanye hivi, hujanielewa kuhusu habari za nani? Za Yuda. Sikiliza Petro, usiku huu nilisoma wiki hii nikashangaa, sisi tunasema tu habari ya kumkana Yesu. Unajua lugha iliyopo kwenye roho ya nabii ni kufanya nini? Kumtukana. Si kama tunaelewana vizuri? Sio kumsaliti, sio kumkana. Shetani anamwambia sikiliza, Petro namjua? Namjua. Huyo atakutukana leo. Yesu anamwambia it's okay. Subiri Jumapili asubuhi utajua mambo yanavyoenda.
Amen.
Ni sawa, yani sawa atanitukana hiyo najua.
Najua.
Tutakutana Jumapili asubuhi.
Power.
Naambia sasa sikiliza. Okay. Hivi unajua wote 12 watakuacha? Naambia ni sawa. Utaniacha. Tutakutana Jumapili asubuhi. Oya, unajua mshikaji watakupiga leo.
Sawa.
Tutakutana Jumapili asubuhi. Oya, watakutembea mate.
Sawa.
Tutakutana Jumapili asubuhi. Oya, watakupiga mijeledi. Tutakutana Jumapili asubuhi.
Mm.
Imefika saa shetani ajue ya kwamba sisi tumedhamiria kwa dhati. Yaani hivi, Yesu yuko determined na sisi tuko determined. Sasa kieleweke. Na sisi bahati nzuri, wewe washikaji, usipate shida. Tuna kaka mkubwa, tuna bro.
Mm.
Yaani wewe ukiona tu tabu, ndio wewe bro.
Shashinda.
Bwana mshikaji yuko ananizingua. Alafu unatulia zako, unamwachia fight yeye.
Mm.
Unatulia kama upo. Akimaliza tu vita unakuja. Oya baby. Hayupo tena. Sika mnaelewana vizuri.
Mm.
Lakini hili jambo linahitaji determination. Kwa sababu kilichowashinda hao watu, jamani, sika mnaelewana.
Mm. Determination. Mm.
Yaani hao washikaji walianza mwanzoni, wakasema tusiue tukate vidole. Baadaye wakasema oh, anyway, magari haya ya chuma ya bondeni yametushinda.
Achana nayo.
Baadaye wakasema ah, bwana, Isiwe tabu, tuishi nao.
Mm.
Kabila la Manase wakasema, wale wameishi na Wayebusi, sisi Wataanaki tukae, Wadori tukae. Yaani wakaamua. Na nilifuatilia ile ramani nikaona jambo moja lilonishangaza sana, na nikaelewa kwa nini shetani ameshikilia hapo aliposhikilia kwenye maisha yako. Inawezekana aliposhikilia kwako ni tofauti na kwangu, lakini kuna sababu inafanya ang'ang'anie. Tunapomalizia ni hivi, ukiangalia hayo makabila hizo, hayo mataifa hayo yaliyoachwa matano, tuko pamoja? Soma vizuri Kiswahili ukaelewe, baadaye ukatafakari mwenyewe, nakupa homework. Haisemi wakawaacha Dori na Taanaki, na ile nasema kwa Kiingereza inatumia lugha nzuri oh. Nenda hiyo ukatafakari kwa muda. Sio kama mnaelewana vizuri. Haisemi wakaacha Dori, wakawaacha, inasema wala wala, yani kwamba si wangepigana hata na mmoja. Sio kama mnaelewana vizuri. Yaani haisemi kwamba okay, yani Manase hawalaumiwi kwamba wameacha wote watano. Ishi ni kwamba yani umemwacha Dori, Taanaki umemwacha, Ibleamu umemwacha, Besheani umemwacha, Megido umemwacha. Si kama umeelewa? Maana yake ni kwamba wewe umeamua tu bwana, hapa tulipofikia tuishie hapa, vita imefanya nini? Imeisha. Lakini kitu kimoja ambacho niligundua nilipofuatilia ile ramani, haya mataifa yote yalikuwa yani ni kama yametengeneza kama mstari ambao ulikuwa unazuia njia za biashara za kiuchumi. Hiyo kuyaacha yale mataifa actually ilikuwa na manufaa kubwa kwa upande wa shetani, kwa sababu maana yake ni kwamba hawa watu watabaki kupata nguvu, hata kama sio leo, kesho tu watapata nguvu, kwa sababu ndio wanamiliki mfumo wote wa biashara, ndio wanamiliki fedha zote, maana ndio wamekaa kwenye strategic position. Lakini pia kwa kukaa hivi katikati, wanatenga Manase na makabila mengine, na hivyo hata ushirikiano ambao umedhamiriwa ili ungewasaidia Manase kushinda vita hauwezekani, kwa sababu kuna ngome hapa imetengenezwa. Na utagundua ya kwamba hivyo vitu ambavyo vimeng'ang'ania kwenye maisha yako kwa muda mrefu, I am telling you, shetani anang'ang'ana hivyo kwa sababu moja, anajua the day umeyashinda hayo, you are done.
Mm.
Hamjanielewa? Yaani anajua kwamba hiyo dhambi iliyong'ang'ania kwenye maisha yako, anajua siku umeishinda, the day he has lost you forever.
Mhm.
Yaani kuna kadhambi anajua kabisa, yaani huyu akishinda uzinzi. Si kama tunaelewana. Tuliambiwa shetani aliposhuka anasema ole wa nchi na nini na bahari. Na yeye anajua, anasema yaani Eriki akishinda kale ka kitu, ole wa shetani na malaika zangu. Si kama tunaelewana? Yaani anajua kabisa hapo ukikashinda mambo yako yamefanya nini? Yameisha. Mungu akatusaidie katika usiku wa leo. Tumuombe Mungu. Hivyo vitu vilivyosalia atupe determination kama ya Yesu kwa gharama iwayo yote ile, to fight hayo mambo yakome katika maisha yetu.
Amen.
Niwaalike twende kwenye maombi. Nitamwalika Mwinjilisti Kikula, Dr. Singo na mchungaji, mtakuja hapa mbele. Kila mtu atapata muda wa kumweleza Mungu yale ambayo anajua haya ndio mambo ambayo shetani amekuwa determined yabaki kwenye maisha yako. Na nyinyi watatu tunaomba mtu wakilishe. Si tutaomba kimoyomoyo, lakini tunaomba mumsihi Mungu kwa niaba yetu kwamba kuna vitu vimesalia, yaani kuna vitu vikubwa tumeviweza, ila kuna vitu vimebaki. Hivyo tunataka vikome katika maisha yetu. Mungu awabariki, niwaalike katika maombi. Tutapiga magoti na hawa watatu watasogea hapa mbele, watatuwakilisha sisi tukiomba kimya.
Baba yetu mwema uishie juu mbinguni, Bado unaendelea na kupekua mioyo yetu. Jumbe hizi ni nzito na ni ngumu, zinagusa kila mahali kwenye udhaifu wetu. Ninachokuomba Mungu wa mbinguni, tuondolee ganzi ya dhambi, ule usugu tulioupata kwa kusikiliza jumbe zingine nzito na ngumu na tukazoea. Anza na huo, Mungu wa mbinguni. Vunja mazoea ya kuzoea ujumbe hata kama huu. Tupatie moyo wa nyama unaokubali kugeuka. Na Mungu wa mbinguni, kwa imani kubwa kabisa, usiku wa leo ukawe usiku wa badiliko. Umetupeleleza vya kutosha. Shetani ametukata vidore. Sasa ndiyo maana hata hatuwezi kushika silaha yoyote kwenda nayo vitani. Tumekaa tunakula makombo ya wafalme wa dunia hii. Tumetekwa mawazo yetu, tunakula makombo ya mawazo ya watu wa dunia hii. Hata kazi tunazozifanya ni makombo ya watu wengine. Mambo tunayoyafanya yote, Mungu, inasikitisha. Sasa Mungu wa mbinguni, kwa kuwa wewe unaweza kuumba upya, tufinyange tena, alafu utupatie nguvu mpya. Ninajua uliruhusu ili kusudi tupite na tuelewe tulikuacha wapi. Sasa unapoturudishia nguvu mpya Kristo, tafadhali tembea tena na sisi, tukamfukuze mbali yule ibilisi katika maisha yetu. Ulisema mpingeni naye atawakimbia, asipate chochote cha kumvutia katika maisha yetu. Kila atakapotutazama akerwe, nasi tukereke kuona shetani anazuia maisha yetu. Baba, ninaamini umesikia ombi hili na kuna mtu unakwenda kumweka huru mbali na kifungo cha dhambi. Ni watakatifu wako wanaonekana wa maana, ni wanadini wazoefu wa muda mrefu, wana heshima kanisani, lakini ndani wanateketea kwa dhambi. Nje wanaonekana safi, ni wanandoa wazuri, lakini ndani kuna dhambi rafiki zimefichwa, dhambi zinazowapa manufaa, zinazowapa heshima. Ninaomba Mungu zipeleleze na kuzing'oa. Na usiku wa leo ukawe usiku wa pekee, usiku wa kutakaswa. Mungu, usimuache mtu akaondoka na dhambi yake hapa moyoni, hata kama ilitendwa na ikasahaulika, imeachwa, ni hatia sasa, imegeuka kuwa hatia inayomtafuna. Hata akipiga magoti, hatia inamwambia wewe ni dhaifu, huna imani. Hata aking'ang'ana kupambana kutoka katika shimo fulani, bado mwovu anamkumbushia kwa makovu hayo. Hebu Kristo ukaondoe udhaifu huu kwa watoto wako, na wewe utauondoa kama wao watakubali. Itoshe kuishi kwa mazoea, lete imani na badiliko la pekee. Na unapofanya badiliko hili, Mungu la amani, hebu lete imani sasa katika mioyo yetu. Panda ujasiri na uwezo wa pekee sana, ili kusudi tutakapolitaja jina lako tena, vifungo vya shetani vikatetemeke.
Amen.
Tutakapokutana kwa maombi, shetani akajue kuna watu wanaomba bondeni.
Amen.
Tutakapokutana kwa ibada vyuoni, nyumbani, udhihirike uwepo wako kwamba hawa ni watoto wangu.
Amen.
Tufanye kuwa na malengo, na lengo kubwa liwe uzima wa milele. Tuonee wivu nafsi zetu, tuonee wivu kuokolewa kwetu, wokovu ambao umeulipia kwa gharama kubwa. Naomba utupe wivu huo, tukaone mioyo yetu kuwa ni ya thamani, nafsi zetu zinazowindwa.
Amen.
Tunaweza tukadhani tu ni raha ya dhambi, tunaweza tukadhani ni raha fulani, lakini kumbe ni nafsi zetu zinanyemelewa. Mungu wa mbinguni, tusaidie ushindi katika usiku wa leo.
Amen.
Baada ya asubuhi hii ikawe asubuhi yenye ushindi kama asubuhi ya Jumapili, ulipotoka na uwezo wote, mbingu zikakupokea kwa furaha, shetani akitafuta kwa kujificha na kutafuta watu kadhaa kuandaa, lakini bado umefufuka.
Ninaomba ushindi huo na ujasiri huo na furaha hiyo na amani hiyo ulivyokuwa navyo siku ya kutoka kaburini, kwamba dhambi ni adui aliyeshindwa, mwovu ni adui aliyeshindwa. Ninaomba tutakapomaliza maombi haya ikawe furaha yetu, ikafike mwisho wa kuendelea kuteseka, tufae kwa maandalizi ya uzima wa milele. Somo hili mtumishi wako amelitoa kwa dhati, ninaomba ukalisazishe katika maisha yake.
Amena.
Ili wote tukaokolewe na kuirithi mbingu.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa kuwa unatupenda. Umetuleta hapa kwa sababu unataka kutuokoa. Ingekuwa sio mpango wako kutuokoa, usingetuleta hapa. Na umeruhusu tusikie hili neno. Ni kweli kabisa, pasipo wewe hatuwezi kuokolewa. Tunadai ahadi. Ulisema utaweka uadui kati ya nyoka na uzao wake na uzao wa mwanamke. Tunaomba hiyo chuki katika maisha yetu. Tumchukie shetani pamoja na matunda yake yote. Tumekuwa wanafiki wa kuchagua baadhi ya dhambi na zile ambazo tunaona zina manufaa kwetu tunazing'ang'ania. Lakini leo umetuambia hakuna dhambi yenye manufaa kwetu.
Amina.
Tunaomba hiyo chuki. Na baada ya chuki, Mfalme, tunaomba ukatuwezeshe tukaishi maisha makamilifu.
Amina.
Kwa sababu wewe Mungu ni mwaminifu sana, unatupenda sana, hatuna wasiwasi katika hilo. Tupatie determination ya kuikataa dhambi.
Amina.
Tumekuja usiku huu, tumejinyima usingizi ili kuja kukulilia wewe. Lakini kwa dhati kabisa tunakuomba usitujibu kwa sababu tu tumekuja usiku, ila utujibu kwa sababu wewe ni mwema sana. Utujibu kwa sababu una upendo sana. Tusaidie tu watoto wako. Na ile asubuhi njema, ile Jumapili, ile siku utakapokuja, tukamzomee shetani.
Amina.
Sababu tutakuwa washindi. Asante Mfalme kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Kwani tunaomba na kuamini katika jina la Kristo.
Amen.
Roho Mtakatifu, Mungu wetu na Baba yetu, asante Roho Mtakatifu, wewe ndiye kiongozi wetu. Tumefanya mambo mengi tukasahau kuwa wewe uko pamoja nasi. Siku ya leo tumekumbushwa, na ndiyo maana Mungu wangu tumekukimbilia wewe ili tusiaibike milele. Roho Mtakatifu, wakati umefika. Kwa hakika mtumishi wako alipokuwa akinena nasi ndani ya mioyo yetu ulishughulika sana kuonyesha dhambi za dhahiri ambazo sasa kwa sababu tumeziona, wajibu wa kwetu tuje tuungame tu kwako, tuje tuzilete tu kwako, upo tayari kuzipokea.
Amen.
Mungu wangu, nakupenda na nakuheshimu kwa sababu asante, kwa sababu tangu zamani ulimuumba Manase kwa ajili ya siku ya leo.
Amen.
Amekuwa baraka mno kwetu, na hiki ndicho ulichokuwa umesababisha aumbwe, maana kupitia kwa yeye leo tungekutana na wokovu katika maisha yetu.
Amen.
Mungu wangu, usiku wa leo, kwa sababu umemleta, amesema nasi, kuna mambo ambayo ni ya kwetu sisi tuyafanye. Kutoa jiwe kaburini ni kazi ya kwetu. Kumfufua Lazaro ni kazi ya kwako. Kuchana sanda ni kazi ya kwetu. Turuhusu tuchane sanda.
Maovu tuyaache, tudhamirie, tuhiari. Kama tukidhamiria kwa dhati, upo tayari kutusaidia. Roho Mtakatifu, tumekuja kwa sababu tumeshindwa, tumeona miguuni pako ndipo penye usalama. Tukikaa hapo kwako, shetani hawezi akasogea. Mungu wangu, twende wapi tusipokuja kwako? Tumekuja kwako, tumekuja kwako usiku wa leo na magonjwa yetu, tumekuja kwako na maumivu makali, tumekuja kwako na mauvimbe mengi, tumekuja kwako na migongo yetu inauma, tumekuja kwako kwa sababu tunahitaji wachumba, tumekuja kwako kwa sababu tunahitaji amani katika ndoa zetu, tumekuja kwako kwa sababu tunahitaji uweze kutusaidia katika masomo yetu. Hatuna kwingine kokote kwa kwenda. Usiku wa leo, usiku wa leo, na hasa katika masaa haya, upo tayari kutusikia. Tusitoke bure Yesu. Tumeteswa mno na dhambi, tumekatwa vidole vyetu vimepotea, lakini wewe upo, njoo utuokoe. Endelea kunena nasi, utuhurumie. Asubuhi tutakapokuwa tukiamka hapa, tukakurudishia wewe sifa na utukufu, tukaseme tulikuwa tunakusikia, watu wamekuwa wanakusimulia, tumekusikia kwa masikio yetu, lakini hakika bondeni tumekuona kwa macho yetu. Libarikiwe jina lako, kwa jina la Yesu, amen.
Amen.